Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, karibu tena katika kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Tunaendelea na maudhui yetu, umuhimu wa ndoa. Elewa, azawaju dharuratu la mahisu anha. Mpendwa mtazamaji, fahamu ya kwamba ndoa ni kitu cha lazima katika jamii. Hakuna hila wala mafarra minha, wala hakuna njia ya kuikwepa ndoa. Ukiikwepa ndoa umeingia kwenye matatizo, umejiweka katika matatizo. Hakuna njia ya kuikwepa, hakuna hila. Na yote haya unatakiwa uingie kwenye ndoa litahqiqi almasalihi alatiya, ili tu uhakikishe maslahi haya yanayokuja. Maana kwenye ndoa kuna maslahi mengi. Miongoni mwa maslahi ambayo yatapatikana katika ndoa, annahu aqwamu tariqi liishba'i algharais, ndoa ndio njia ya sawasawa ya kushibisha hali ya kimaumbile kuliko njia nyingine zote. Ndoa ndio njia ya sawasawa ya kushibisha maumbile yako hayo ulioumbwa na Mwenyezi Mungu, matamanio, kuliko njia nyingine yoyote. Fahuwa yahfadhu lilfuruj wal arad, yani ndoa inahifadhi tupu na inahifadhi heshima za watu. Wayasunuha anilibtidhal, ndoa inamuhifadhi mtu, inahifadhi utupu kutokana na mambo ya kipumbavu, mambo ya kijingajinga, mambo ambayo ya uchafu uchafu. Yote hii ni ndoa. Wayahmi linsana min alqaliqi walidhtirab, ndoa inamlinda mtu yani asipate shaka, asipate wasiwasi, yani kukosa utulivu, kukosa raha. Ukiwa na mwenzio wa kukuliwaza babu, akakuimbia, akakupiga mistari, akakwambia maneno haya na yale mazuri, raha, hata kama umeudhiwa. Maana ambiwa mtu ahuzunikae huliwazwa na aliae hunyamazwa. Sasa wewe umehuzunika, utaliwazwa na nani? Lakini ukiwa na mwenzio, wewe mtoto wa kike, wewe umehuzunika, basi utakwenda jibwaga kwenye mapaja ya mumeo, akushikashika kichwa, kwambia maneno mazuri. Na mtoto wa kiume naye vile vile, maana apigwae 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 wapi? Apigwae ugani, akimbilia nyumbani. Ugani ni huko nje, mtu akipigwa akimbilia kwao nyumbani. Awe wakimbilia wapi? Wako kuliwaza ni nani? Wabaki wasononeka tu, kazi kusononeka tu, mara mapresha, mara sijui stroke, mara hivi ya nini? Wangoja nini? Wangoja nini ndugu yangu, sioa. Kwa hiyo ndoa hii yahmi linsana min algaligi walidhtirab, inamchunga mtu yani asiingie kwenye utata, asiingie kwenye mawazo, mnahitaji sijui wenzetu wasome stress na kadhalika. Fa fi zawaji huduu nafs, kwenye kuoa kunapatikana utulivu wa nafsi, wa sukunu la atifa walbudu anil jaraim. Kwenye kuoa kunapatikana utulivu, alafu kuna mtu anapata kujiepusha na mambo machafu. Qala taala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ar-Rum 21. Allah anasema na miongoni mwa alama zake, miongoni mwa alama na dalili za uwezo wake Allah ni kuwaumbia nyinyi kutokana na nafsi zenu nyinyi wenyewe wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Nyinyi vijana nyinyi hamwezi kupata utulivu bila kuwa na watoto wa kike, ndio kila kitu. Na wao pia khuliqna lana, wameumbwa kwa ajili yetu na sisi pia tumeumbwa kwa ajili yao. Kila mmoja amuhitajia mwenzake. Mambo ni haya, zaujaini ithnaini, mbili, shufa.
Wa peke yake ambaye hana mwenziwe ni Allah tu. Kwa hiyo alafu Mwenyezi Mungu wajala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia ndani yenu, akajalia kati yenu nyinyi mnapooana upendo, mahaba, koni ana huruma. Hata kama hamjuani, huyu atoka sijui Konde huko, mwingine atoka Kagera, wakaja wakaonana hapa Dar es Salaam, wakapendana, wakafunga ndoa. Basi mahaba baada ya kufunga ndoa Allah anamimina namna hiyo. Maana Mwenyezi Mungu ndo anaweka upendo, mtu asikudanganye. Shetani haweki upendo wala jini wala nani. Maana Allah anasema katika Qur'an, lau anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Lau anfaqta ma fil ardi jamia, lau ungetoa vitu vyote viko katika ardhi, vilivyo katika ardhi, ili utie mapenzi kwa watu, ma allafta baina qulubihim, usingetia mapenzi, uwezi. Huu ni moyongwa wa Allah. Allah ndo anayekamata, Allah wala ndo anakamata moyo. Walakin Allah allafa bainahum, lakini Allah ndo katia upendo. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Kwa hiyo mkishaoana tu, Allah anasema wajala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati yenu, ndani yenu, kwenu upendo, mahaba, malavu, koni ana huruma. Huyo ni Allah. Yote haya yanapatikana kwenye ndoa, yote haya yanapatikana kwenye ndoa. Jingine katika maslahi ambayo yanapatikana, annahu ahsanu wasila liinjabi alawlad, katika ndoa kuoana ndio njia nzuri kabisa na ndio chombo kizuri kabisa cha kufanyaje, cha kupata watoto. Njia nyingine yoyote ya kupata watoto si njia nzuri, haikubaliki zaidi ya njia hii hapa, njia ya kuoana. Hii ndio njia ambayo inatakiwa sasa watu wapate watoto kutokana na njia hii ya kuoana. Watakthiri nasl, na kukifanya kizazi kiwe kingi kupitia njia hii. Ndio maana kule Mtume anasema tanakahu takthuru, oaneni mtakuwa wingi. Yani Mtume anataka watu waone wawe wengi. Fa inni ubahi bikumul umama yawma alqiyama, kwani mimi nitajifakharisha siku ya kiyama na umati nyuma nyingine, yani umma nyingine, kwamba mimi na umati wangu wako wengi. Hutaki mtume wetu akaende akajifakharishe bwana, Wakati mtume yeye anavyotupenda sisi. Angalia katika surati mwisho mwisho wa surati Tauba, Allah anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Yani kwamba mambo yanayotusumbua sisi mtume yanamsumbua, anapata tabu. Kwa nini usimsikilize huyu? Kwa hiyo ndoa kuna maslahi hayo, na ni njia nzuri zaidi ya kupata watoto. Hakuna njia zaidi ya hii ambayo ni nzuri ya kupatia watoto. Wastimraru lhayati, na kuendelea kwa maisha. Maisha yanaendelea kwa kuoana. Wameoana hawa na kufa hawa wanazaana, maisha yanaendelea. Wal auladu min amtai zinati lhayat, na watoto ni miongoni mwa starehe namba moja katika maisha ya dunia. Mtu akiwa kwake nyumbani kama hana watoto, kama hivi nilivyokaa kwenye jumba hili, kila kitu kimo humu, lakini watoto sina, ni kama vile uko kaburini. Ni kama vile uko kaburini, lakini uko kwenye jumba lako na wana wapo pale. Mara umemwita Muhammad, mara umemwita yule nani Ibrahim, mara umemwita yule Mariam, mara umemwita Sumaya, mara umemwita Shakila, mara umemwita sijui nani Ali, mara umemwita Mwakidude, Raha, njoo wewe kalete maji, wewe nenda kafunge mbuzi. Lakini uko peke yako wewe, huna mwana. Umekaa yani kama vile uko kaburini. Kwa hiyo katika ndoa tunapata watoto, na njia nzuri ya kupatia watoto ni njia ya ndoa.